Hii ni Sky TV. Hujambo mtazamaji na karibu katika kutazama ulimwengu wa habari na habari kuu usiku huu. Karibu mtazamaji katika uchambuzi wa habari zetu kutoka hapa Sky TV. Jina langu ni Mindi Joseph. Katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu, Watanzania wametakiwa kuungana pamoja katika kuilinda tunu ya amani. Amina Ngahewa kutoka mkoani Arusha na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa katika maombi maalumu ya kuliombea taifa yanayokutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo jijini Arusha, ambapo pamoja na mambo mengine mabalozi wa amani wametambulika.
Kuna watu hawaelewi dhana ya faida ya amani tulionayo. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha na kuwapa mifano nchi ambazo zimepoteza amani, hasa wakati tunakoelekea kipindi kama hiki cha uchaguzi. Amani nyingi, demokrasia Afrika sio, yani sijui tuliipokeaje. Imekuwa tukifika wakati wa uchaguzi kunakuwa kuna hitilafu, kunakuwa na maneno mengi, lakini unaelewa mbona wenzetu walioleta demokrasia wenyewe huko Ulaya wanafanya chaguzi zao kwa amani, wanamaliza. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni kuendelea kuhimiza amani.
Tunatamani kwa upande wa Watanzania wengi wasifate mkumbo. Mkumbo wanakuja wanaharakati ambao wengine hawana mapenzi mema, lakini kawari ambaye ni mzalendo ni vizuri ukawa na amani, ukahamasisha amani.
Katika hatua nyingine, vijana hapa nchini wamekumbushwa wajibu wao wa kuliombea taifa na kulinda amani na kujiepusha na baadhi ya watu wenye nia ovu kwa taifa.
Kama utaangalia mpaka wa Kenya na Tanzania ni mkubwa sana kuliko nchi zingine. Ni mengi tu ambayo tunatumia, lakini moja la muhimu, nchi zote zilizozunguka Kenya ziliwahi zina majirani ambao mambo ni mengi, lakini Tanzania peke yake ni ndugu, hata wakiongea ni kauli tu, si ile ya vita. Lakini ile hizo nchi zingine lazima wanatuletea vishababu nini. Kwa hivyo Kenya imezungukwa tuna, lakini Tanzania ni ndugu na
Jambo kubwa sana la kujivunia na la kulinda. Na sasa manake kama tuna amani, amani haikuwepo tu hivi hivi, ilitengenezwa na waasisi wa taifa hili. Kwa hiyo sisi tunaangalia hivyo waasisi wetu walifanyaje mpaka wana amani. Kwa hiyo na sisi lazima tuendeleze hayo ya asisi kusudi amani iendelee.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya St. Patrick Dr. Dina Mosha anasisitiza nafasi ya familia katika kudumisha amani ili kurithisha tunu na amani kwa vizazi vijavyo.
Tunahitaji kina mama kuikomboa dunia, na muhakikishe mnashikana bega kwa bega kina mama kuhakikisha kila mtoto wa kiume mnamnyanyua aweze kuwa baba bora. Kipato ambacho tunacho, tunavyofanikiwa wanawake, hata siku moja tusije tukawadharau kina baba, kwa sababu katika hili tunakwenda kuondolea confidence kabisa watoto wetu wa kiume. Mwisho wa siku wananyong'onyea, wanashindwa kuwajibika kama watoto wa kiume. Tunajua hiyo changamoto.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Wananchi mkoani Geita wameaswa kudhibiti matumizi ya taka za plastiki ambazo haziozi kwa haraka ili kulinda mazingira yanayowazunguka. Hayo yamebainishwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Geita Hashim Komba wakati wa uzinduzi wa wiki ya mazingira ambayo kimkoa imefanyika katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, halmashauri ya wilaya ya Geita.
Na kwenye eneo hili nisisitize sana kudhibiti matumizi ya plastiki kwenye maeneo yetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu ya namna gani ambavyo tunaweza kuwa na vifungashio kwenye maeneo yetu ya biashara, vifungashio ambavyo havitaharibu mazingira yetu. Niwaombe sana wafanyabiashara, nenda nini mkatusaidie tudhibiti matumizi ya plastiki. Kama tumekunywa maji na tuna chupa za maji, tuhakikishe tunatunza kwenye maeneo mazuri, ili chupa hizo ziweze kuchukuliwa ziende tena kurudufishwa, zizalishe mali nyingine. Tusitupe chupa za plastiki hovyo, lakini pia tusitupe mifuko ya plastiki hovyo, na tujizuie na kutumia mifuko ya plastiki kama ambavyo maelekezo ya serikali yamekuwa ni kwa wakati wote, kwa sababu plastiki ina tabia ya kutooza. Tutaharibu mazingira yetu sisi wenyewe, na mwisho wa siku mazingira haya yatakuja kutuadhibu. Jambo la pili ni usafi wa mji wetu wa Katoro. Niungane na mkurugenzi wa mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Wafanyabiashara wa Katoro tusaidieni.
Bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye mji wetu wa Katoro. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye mji wetu wa Katoro. Huu ni mji wa kisasa. Kwa mkoa wa Geita hii ndio Dubai yetu. Kwa mkoa wa Geita hii ndio Kariakoo yetu. Lazima tuhakikishe mji huu wa kibiashara wa Katoro unakuwa safi wakati wote.
Lakini wananchi watakuwa mashahidi na wafanyabiashara katika eneo hili kwa kile ambacho tumekifanya siku ya leo. Sasa tu liwe kama ombi kwamba isiwe ndio mwisho. Kwa utaratibu wetu wa serikali, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tujihimu mpaka saa 4 maduka yasifunguliwe na tufanye kazi ya usafi. Kila mmoja anafahamu faida za usafi, kwa maana tunaepusha magonjwa. Lakini pia niendelee kuasa ndugu zangu hawa ambao wana pallet hizi ambazo tunaziona hapo nje, ni wajasiriamali. Hizo pallet jinsi mlivyoziweka, tumechukua muda mrefu sana kufanya usafi kwa sababu chini yake mle kuna mauchafu mengi. Niendelee kuwaomba wote wanaohusika, ili muweze kufanya biashara zenu bila bughudha, ni vema muhakikishe kwamba hizo pallet mnazinyanyua na kila mara mnazifanyia usafi.
Ya, ni kweli mkakati wa taifa uliopo ni kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki.
Wakati maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani yameanza leo Juni mosi katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, jana Mei 31, wananchi wa kata Kikuyu Kusini kwa kushirikiana na mkuu wa kitengo cha usafi na udhibiti taka Dickson Kimaro na vikundi vya usafi jijini Dodoma walijitokeza katika kufanya usafi.
Leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kwa maana tarehe 31 mwezi wa 5, ambao ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambao tumeshiriki kufanya usafi katika kata hizi za Mkonze, kata ya Kikuyu Kaskazini na Kusini, katika usafi wa mitaro ya maji ya mvua. Lakini hii tunaelekea vile vile uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya mazingira katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma, ambapo itaanza tarehe 1 lakini mwisho itakuwa tarehe 5, ambayo itakuwa ni kilele na ambacho tutakuwa na maonyesho mbalimbali katika ukumbi wetu wa Jakaya Kikwete pale. Kama mnavyoona wananchi wameshiriki katika usafi wa Jumamosi ya leo, tumesafisha mitaro. Mimi niendelee kutoa wito kwa wananchi wa jiji la Dodoma kuendelea kujitokeza kufanya usafi katika mazingira yao ya biashara, makazi na maeneo yanayozunguka. Tunao kauli mbiu ambayo inasema mita 5 usafi wangu, usafi wangu mita 5. Lakini kama unavyoona tumetoa gari la jiji ambalo linapita kuondosha taka zote. Tunasema Tanzania yetu mazingira yetu ndio kauli mbiu ya wiki ya mazingira ambayo tunaenda nayo. Tuyapende mazingira yetu, tujali mazingira yetu, na tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Kwa hiyo lazima Dodoma iwe safi, kwa maana ndio fahari ya Watanzania.
Tupo hapa kwa ajili ya usafi, kuadhimisha usafi duniani. Mambo ya usafi ni kwamba sio kitu kigeni, ni kitu cha ni endelevu toka enzi za babu zetu, na sisi tumerithi, na sisi tunawaridhisha vijana ambao ndio sasa hivi wanaibuka ili kusudi zoezi hili liwe endelevu. Ni kwamba sisi kama machifu ni kuhamasisha jamii ambayo ipo kwenye himaya zetu mambo ya usafi. Usafi ni kwa faida yetu sisi sote na jamii kwa ujumla.
Leo tumekuja kufanya usafi hapa wa jumla pamoja na viongozi wa mazingira jiji la Dodoma kuja kutekeleza maadhimisho ya siku ya usafi duniani. Kwa hiyo tunawaambia wananchi usafi unaanza na kwako, alafu unafika na mwingine. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi kutenganisha taka kama tunavyokwenda na slogan ya usafi. Kwa hiyo sasa hivi tunasema taka ni fursa. Sio na vikundi vya usafi, tunasema taka ni fursa.
Siku ya leo Jumamosi ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambayo tunashiriki kwenye usafi wa jumla kata ya Kikuyu Kusini kwenye mitaro ya maji ya mvua pamoja na maeneo mengine ambayo yana changamoto kwa habari ya usafi. Hivyo nawasihi wananchi wote wa kata ya Kikuyu Kusini kujitokeza kwenye usafi. Nawasihi sana wafanyabiashara wote na wakazi wote wa Kikuyu Kusini waweze kujitokeza kwa ajili ya usafi.
Mtazamaji unatazama Ulimwengu wa Habari na habari kuu usiku huu. Watanzania wakumbushwa kulinda tunu ya amani.
Na katika habari za kimataifa, idadi ya waliokufa kwa mafuriko Nigeria yapindukia hadi kufikia 150. Na kwa upande wa michezo, bingwa wa Afrika kujulikana usiku huu. Karibu tena mtazamaji, na tuangazie katika taarifa nyingine. Kampuni ya uendelezaji joto ardhi nchini imenunua mitambo ya uchorongaji wa miamba unaotarajiwa kuanza hivi karibuni wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13 ikiwa na lengo la kupata umeme unaotokana na joto ardhi kwa ajili ya kuendeshea shughuli mbalimbali. Taarifa kamili na Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya.
Mkurugenzi wa ufundi kutoka kampuni ya TGDC Mhandisi Kenneth Lupogo amesema tayari wameshapeleka mitambo na vifaa kwa ajili ya kuanza kazi.
Kupitia kampuni ya uendelezaji joto ardhi TGDC imenunua mitambo ya uchorongaji ambayo tayari iko site na imenunua vifaa kwa ajili ya kuanzisha shughuli za uchorongaji ambapo tayari navyo viko site. Sasa hizi imebakia maandalizi tu ya mwisho mwisho madogo madogo kabla shughuli rasmi ya uchimbaji kuanza. Tunatarajia kuanza kuchimba karibuni, kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Mhandisi Kenneth Lupogo amesema katika mkoa wa Mbeya wana miradi mikubwa mitatu ambayo ipo katika hatua za awali na kuhakikishia wananchi kufikia mwaka 2028 watapata umeme utakaowasaidia katika shughuli za viwanda.
Katika mkoa wa Mbeya tuna miradi mikubwa mitatu ambayo imeanza, ipo katika hatua za awali za uchimbaji joto ardhi na itegemewe kuanzia mwaka 2028 29 watapata umeme ambao unatokana na joto ardhi ambao itasaidia katika shughuli za viwanda na matumizi ya moja kwa moja ya joto ardhi.
Kwa upande wake, afisa mahusiano kutoka kampuni ya TGDC Boaz Mazigo amezungumzia namna wanavyovuna maji yenye mvuke wa joto ardhi kupitia visima wanavyochimba.
Tunakuwa na visima vyetu ambao tunavichimba kwa urefu wa hadi kilomita 3 kwa ajili ya kuvuna ule maji yenye mvuke ule wa joto ardhi. Na kitu ambacho pekee tunakihitaji ni mvuke, kwa sababu turbine zetu za kufua umeme zinasukumwa na mvuke, tofauti na kama kule bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, turbine zile zinazungushwa na maji, lakini turbine za joto ardhi zinazungushwa na mvuke. Kwa hiyo tunapovuna yale maji yenye mvuke, tunakutana na kitenganishi ama separator, inatenganisha maji na mvuke. Ule mvuke unaenda unasukuma zile turbine, turbine zinazungusha generator, generator zinafua umeme na umeme unaingia kwenye gridi ya taifa. Hatimaye mwananchi unaweza kunufaika na umeme huu ambao tunasema ni hakika au athiri na mabadiliko ya tabia nchi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Zaidi ya wanawake 100 wanaojihusisha na biashara ya chakula kutoka kata zote 4 za tarafa ya Pawaga mkoani Iringa wamepatiwa mitungi ya gesi ya kupikia kupitia kampeni ya Pika Kisasa na Salama.
Kwa hiyo tunapoleta mitungi ya gesi, sio kwamba tuonekane na sisi tumegawa mitungi ya gesi, hapana. Tumetoka mbali sana, tumefunga safari, tumetumia gharama, lakini tulichokiangalia ni kwamba kuwainua wanawake wa Pawaga wanaofanya biashara ya chakula waweze kufanya kazi yenye staha. Watoto wa kike wana nafasi. Na leo hii mimi Salha nimerudi hapa ni kwa sababu nilisoma, nikafanya kazi kwa kuaminiwa na leo niko hapa. Na huenda Mwenyezi Mungu ndo anajua nimepangiwa vitu gani vingine mbele zaidi. Na nitaendelea kuikumbuka Pawaga. Kwa hiyo tusikate tamaa na watoto wa kike au kudhani kwamba kumsomesha mtoto wa kike ni unapoteza. Sisi sote mashahidi kwenye familia zetu ko. Leo bahati nzuri au mbaya sana ni wakina mama ni wengi, lakini naamini wakina baba wengi wanakubali na kushuhudia kwamba ni kweli watoto wao wa kike wanawasaidia sana kuliko watoto wa kiume.
Sasa kuanzia hapa tunakoanza, tuanze kuona tija ya kubadilika. Orex wamekuja, Salha Foundation wenye program za wanawake, atuletee hayo mambo tujifunze. Niwaombe mbadilike, mpokee mafunzo, mjifunze zaidi, mtanue wigo, na naamini mambo mengi yatabadilika.
Nichukue nafasi kukushukuru sana dada yetu Salha Foundation ambaye ni binti yetu wa kata ya Ilolo Mpya, kijiji cha Luganga. Sisi wananchi wa kata ya Ilolo Mpya na tarafa ya Pawaga tunajivunia sana uwepo wako. Mungu akubariki sana.
Kwa sababu ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wanakumbuka walikotoka.
Binti yetu huyu anajitolea. Kutoa sio utajiri, yaani moyo wake uliomtuma. Mungu ambariki sana.
Tunashauri hii bana, ndugu wananchi, itumike ndani ya miezi mitatu. Kwa nini tunashauri itumike ndani ya miezi mitatu? Kwa sababu hii hapa tunapikia vyakula tofauti, si ndio hivyo? Kuna wanaochemshia maziwa, si ndio hivyo? Ndugu zangu nimewaona hapa. Kuna ambao wanaopikia vyakula vyenye mafuta, si ndio hivyo? Tunapopikia vyakula vyenye mafuta, kuna muda mwingine yale maziwa unaweza umechelewa kidogo, yale maziwa yanamwagika, si ndio hivyo? Yale maziwa yakimwagika yanakuja kuziba hivi vitundu. Fahamu hivi vitundu ndio vinavyoruhusu gesi kufanyaje? Gesi kutoka. Hivi vitundu vinavyoziba inamaanisha kwamba ile gesi ilikuwa inatoka, si ndio hivyo? Haitoki. Gesi inaanza kutafuta njia nyingine, si ndio hivyo? Gesi inaanza kupita huku. Si umeona humu? Gesi inaanza kupita humu. Kwa hiyo ndivyo unavyokuta mwananchi analalamika labda, mbona gesi yangu inaisha? Kumbe gesi inaisha wakati anapika huku na gesi huku inafanyaje? Inatoka.
Kwa majina naitwa Grace Jonas Mandiamba, uzazi huu wa tatu. Kupatikana hivi vifaa ni ngumu sana. Upatikanaji wake unapatikanika mjini au Itunundu. Na ukiagizia Itunundu unaweza ukachelewa kwa muda, kwa wakati ule, wakati wa kujifungua. Na maandalizi yake, unapoanza kujiandaa unakuta sasa hivyo vitu hamna. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Tunashukuru sana kwa msaada uliokuja huu. Tunaombea kwa Mungu wazidi kutusaidia na wazidi kuendelea.
Amefanya jambo jema sana. Kwanza amekumbuka nyumbani, halafu amewakomboa wanawake wengi kupika kutoka kwenye kuni kwenda kwenye nishati safi.
Na magonjwa ya njia ya hewa yametajwa kusababisha vifo kwa kiwango kikubwa hasa kwa watoto na wazee. Isaac Loya ni daktari wa watoto hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, anaeleza zaidi kuhusiana na magonjwa haya.
Majina naitwa Isaac Loya, ni daktari katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kutoka kwenye idara ya watoto. Leo niko mbele yenu kuzungumzia juu ya magonjwa ya njia ya hewa, kwa lugha ya kitaalamu tunaita respiratory distress. Magonjwa ya njia ya hewa ni magonjwa ambayo yanaambukiza kutoka kwenye pua hadi kwenye mapafu, na ni moja ya magonjwa ambayo yanasababisha vifo kwa viwango vikubwa sana kwa watoto na wazee. Magonjwa ya njia ya hewa yanaweza kugawanyika kwa namna nyingi. Moja njia ambayo tunatumia kugawanya ni njia ya kulingana na muda, ambao hapa tunaweza na magonjwa ya muda mrefu na magonjwa ya ghafla. Kwenye magonjwa ya ghafla kuna magonjwa kama vile mafua au kwa lugha ya kitaalamu tunasema common cold, na bronchiolitis, tuna pneumonia, tuna homa ya mafua na kikohozi cha kawaida. Kwa hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma huwa tunapokea kesi nyingi sana za watoto wenye changamoto za aina mbili kwenye haya magonjwa ya ghafla. Ya kwanza ni pneumonia, ya pili ni bronchiolitis. Lakini pia kuna magonjwa ya muda mrefu au magonjwa ya kudumu huwa tunaita ni chronic. La kwanza ni pumu au asthma, ya pili ni kifua kikuu, lakini pia kwa watu wazima wanafikia hatua ya kupata saratani ya mapafu au COPD pia, ambao ni chronic obstructive pulmonary disease. Kwenye magonjwa ya njia hewa yanakuwa na dalili nyingi sana. Moja ya dalili ambazo ni common kwa wagonjwa wote, ya kwanza ni kukohoa, ambapo kikohozi kinawezekana kikavu au kikohozi cha kutoa makohozi. Na kuna magonjwa mengine yanasababisha kikohozi cha usiku tu, lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanasababisha kikohozi cha muda wote. Pia dalili zingine ambazo zinaweza zikasababishwa hapa ni kupata shida kupumua. Dalili nyingine ni kifua kubana. Watu wengine wanapata hadi dalili ya kukohoa damu. Dalili zingine ambazo pia zinaweza zikatokea kwenye magonjwa ya hewa ni kama vile homa na mwili kutetemeka. Kwenye magonjwa ya mfumo wa hewa yana visababishi vya aina nyingi au vichochezi, ambao pia hili huwa tunavitumia kuyagawa magonjwa haya ya mfumo wa hewa. Cha kwanza, moja sababu au visababishi magonjwa ya hewa ni vimelea. Kwenye vimelea viko vya aina tatu. Kuna virusi, kuna fungus, lakini pia kuna bakteria. Vimelea ambao vimelea hivi tunavipata kwenye mazingira yetu ya kawaida.
Kwenye mazingira yetu ya kawaida anaweza kaa vizuri, lakini kwa mtu ambaye ni mgonjwa akikohoa kwenye yale mazingira anakuwa amezalisha vile vitu na kusababisha watumiaji wengine wa yale mazingira kupata maambukizi. Kwa mgonjwa ambao unakuwa unakohoa, huwa tunashauri utumie barakoa ili kuzuia kusambaza wadudu kwenye mazingira au kwenye msongamano wa watu. Lakini pia vichochezi vingine kama vile uchafu, nikimaanisha vumbi au uchafuzi wa hali ya hewa kama vile uvutaji wa sigara, kutumia majiko ya mkaa pamoja na kuni kupika sehemu, pia inaweza kusababisha uchafuzi wa mazingira kwa watu. Wazazi ambao wanalea watoto wadogo huwa tunapenda au tunashauri wafanye shughuli zao za upikaji nje ili kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa akiwa ndani, au watumie njia mbadala au nishati mbadala kama vile gesi. Lakini namna nyingine ya kujikinga kwa watoto huwa tunatoa chanjo ambazo zinapatikana kwenye hospitali, kwenye zahanati, lakini kwenye vituo vya afya, ambao kwenye chanjo ambazo zinatolewa Tanzania huwa zinazuia magonjwa aina tatu. Cha kwanza kifua kikuu, ya pili pneumonia na ya tatu influenza. Kwa hiyo kwa wazazi ambao mna watoto wachanga tutaendelea kuelekeza, lakini pia mkumbuke wajibu wenu kuwapeleka watoto kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata chanjo za hayo magonjwa.
Kuelekea siku ya mazingira duniani ambayo inaadhimishwa Juni 5 mwaka huu, Sky TV imeangazia swala la utunzaji wa mazingira hasa maeneo ya mgodini. Naungana na Michael Bundala kutoka mkoani Geita na taarifa hiyo.
Hapa ni katika kijiji cha Nyakagwe kilichopo kata ya Butobela mkoani Geita, na kijiji hiki kipo nje kabisa ya mji wa Geita. Ni mwendo wa masaa 3 hadi 4 kutoka mjini Geita kufika kijijini hapa, ambapo ni sehemu ambayo mgodi wa Rajabu Seif Gold Mine unapatikana. Na hapa shughuli za uchimbaji wa madini zinafanyika, huku suala la utunzaji wa mazingira likiwa linazingatiwa kwa kiasi kikubwa.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa taarifa hiyo na tutarejea pia hivi punde tukiwa na taarifa hiyo ya Michael Bundala. Kwanza tupate mapumziko mafupi.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Jambo Entebbe, Jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Mtazamaji, tunaungana na Michael Bundala kwa undani wa taarifa ambayo inahusisha kuelekea siku ya mazingira duniani ambayo inaadhimishwa Juni 5 mwaka huu. Sky TV imeangazia swala la utunzaji wa mazingira hasa maeneo ya migodini.
Hapa ni katika kijiji cha Nyakagwe kilichopo kata ya Butobela mkoani Geita, na kijiji hiki kipo nje kabisa ya mji wa Geita. Ni mwendo wa masaa 3 hadi 4 kutoka mjini Geita kufika kijijini hapa, ambapo ni sehemu ambayo mgodi wa Rajabu Seif Gold Mine unapatikana. Na hapa shughuli za uchimbaji wa madini zinafanyika, huku suala la utunzaji wa mazingira likiwa linazingatiwa kwa kiasi kikubwa. Unaweza kuona eneo hili lilivyotunzwa, na hapa hakuna anayeweza kukata miti ovyo, kujisaidia porini au kutupa taka maeneo ya mgodi, pamoja na kushambulia viumbe hai.
Ndani ya watendakazi wetu kuna mabwana afya tumewaweka. Wao kazi yao, ajira yao ni kukagua mazingira. Tuna uchimbaji, tumechimba vyoo zaidi ya matundu 14, tumeyagawa katika tabaka tatu. Kwa hiyo haturuhusu mtu kujisaidia ovyo ovyo.
Hata hivyo, sheria ndogo ndani ya mgodi zimewekwa kwa ajili ya kutunza mazingira, na yoyote anayeshindwa kuzifuata anaweza kuwajibishwa.
Sisi tuna sheria zetu. Tukikuta mtu anakojoa sehemu sio husika, kuna faini ya kuanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 20,000. Tukikuta mtu amejisaidia kwenye vichaka, kuna faini ya shilingi 10,000 mpaka shilingi 50,000, na anapewa onyo na matazamio. Kama atakuwa hakuweza kukamilisha, basi tunamtoa sehemu yetu na tunabakia wenyewe.
Laurent Misango ni meneja wa mgodi huu, anasema kwamba kwa mgeni anayefika mgodini hapa ni lazima apewe elimu ya kutunza mazingira anapokuwa ndani ya eneo la mgodi.
Kwa
Wanapokuwa wanakuja wale watu ambao si wahusika wa hapa, wanafika kwanza, tunawapa elimu ya kuhusu mazingira na wao wanafuata, wanavaa viatu. Kama labda kuna mgonjwa na upande wa nani wa miguu kuna fangasi, tunamwambia labda amevaa nani, lakini tuko vizuri upande wa mazingira kwa kweli.
Wafanyakazi wa mgodi wanakiri kuwa utunzaji wa mazingira unazingatiwa kwa kiasi kikubwa eneo la mgodi huu kupitia kwa mzee wa kambi ambaye huwakumbusha mara kwa mara kuhusu utunzaji wa mazingira.
Mazingira yetu tunatunza kwa sababu hapa kuna mzee wa kambi ambaye ana collect uchafu kazeni, anaukusanya sehemu husika, na kuna dustbin ambao watu tunaenda tunaweka, tunakusanya ule uchafu, kuna makopo.
Wanatoa mawe, wanachambua, wanamaliza kuchambua, tunatoa akina mama, tunahamisha belingi kupeleka sehemu husika kama mnavyoona pale, tunakuwa tunazikusanya pale mawe, wanaleta karashani, mifuko na nini, tunakuwa tunaondoa. Kwa hapo tunakuwa tuna nani sasa, tunakuwa tunasafisha. Baadhi ya wanawake wapo wengi wengi kama mnavyoona, ni wengi wanakuwa wanakuja, tunachambua, tunarusha, wenyewe wanaenda wanapeleka sehemu husika.
Licha ya maeneo ya migodi ya wachimbaji wadogo kuwa na changamoto ya utunzaji wa mazingira, lakini kinachoonekana hapa ni tofauti kwa kuwa miti inatunzwa na haikatwi ovyo. Hakuna changamoto ya watu kujisaidia vichakani, lakini maji yenye sumu hutunzwa eneo maalum, na hata upatikanaji wa magogo yanayotumika katika shughuli za uchimbaji wa madini yanapatikana kwa utaratibu uliowekwa na serikali kwa kuomba kibali kabla ya kwenda kuvuna miti. Kutoka hapa eneo la mgodi wa Seif Rajab Gold Mine, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaungana nami, hii ni Sky TV na unatazama Ulimwengu wa Habari, na moja kwa moja kwa sasa naungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni idadi ya waliokufa kwa mafuriko pale nchini Nigeria imepindukia na kufikia watu 151.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa tunaanzia nchini Nigeria. Zoezi kubwa la uokoaji linaendelea nchini Nigeria kuwatafuta watu kwenye maeneo yaliyokumbwa na mafuriko ya kutisha ambayo hadi sasa imesababisha vifo vya watu 151. Hayo yameelezwa na rais wa nchi hiyo Bola Tinubu, ambaye pia ametahadharisha kuwa idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Mvua kubwa za masika zilizoanza siku ya Jumatano na kuendelea kunyesha hadi Alhamisi wiki hii zimeleta balaa la mafuriko yaliyosomba na kuzamisha nyumba katikati mwa Nigeria. Mji mdogo wa Mokwa ulio karibu na mto Niger ndio umeshuhudia athari kubwa zaidi, ambapo miili ya watu imebebwa na maji kufuata mkondo wa mto huo, hali inayowafanya kuwa vigumu kuipata kwa urahisi. Rais Tinubu amesema vikosi vya usalama vimetumwa kuwasaidia watoa huduma za dharura na msaada mwingine kama makazi ya muda na mahitaji muhimu kuhakikisha vinasambazwa. Kwingineko, mswada wa ushuru wa Rais wa Marekani Donald Trump unaopigiwa debe sana na serikali yake ni pamoja na mpango wa kuweka tozo kubwa kwa miamala inayotumwa nje ya nchi. Hatua hii ya kuongeza ushuru wa kutuma miamala itawaathiri sana wahamiaji na familia zao kote ulimwenguni, likiwamo bara la Afrika. Hatua hiyo imekosolewa vikali huko Amerika Kusini, ambako ongezeko hilo la ushuru litawaumiza sana watumaji wa fedha nje ambao ni wahamiaji maskini kutoka nchi za Mexico, Amerika ya Kati na ile ya Kusini. Waafrika pia wataathirika pakubwa, kulingana na Enoch Aikins, mtaalamu wa siasa na uchumi anayeangazia bara la Afrika. Masuala ya kutuma pesa nyumbani kwa jamaa zao ni jambo la kibinafsi. Takwimu za Benki ya Dunia zinaonyesha kwamba mtiririko wa kutuma fedha barani Afrika ulinawili kwa zaidi ya dola bilioni 92 mnamo mwaka 2024, huku Marekani pekee ikichangia takribani dola bilioni 12 katika mwaka huo. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Marekani pia ndiyo nchi yenye idadi kubwa zaidi duniani ya watu wanaotuma fedha kwenda nje ya nchi hiyo, Zaidi ya dola bilioni 656 zilitumwa nje mnamo mwaka 2023. Mtaalamu wa siasa na uchumi Enoch Aikins ni mmoja kati ya mamilioni ya Waafrika barani humo na kwingineko duniani kote ambao hutuma fedha kwa kutumia kampuni au app mbalimbali zinazohusika na masuala ya kuhamisha fedha kwenda kwenye nchi zao au hata kwenye maeneo mengine. Na hatimaye zaidi ya watu 500 wamekamatwa kufuatia vurugu mjini Paris na maeneo mengine ya Ufaransa baada ya ushindi wa PSG wa mabao 5-0 dhidi ya Inter Milan. Watu wawili wamepoteza maisha na mamia wamekamatwa usiku wa kuamkia leo Jumapili huko Ufaransa wakati wa shangwe za ushindi wa klabu ya Paris Saint-Germain wa fainali za Champions League. Wizara ya mambo ya ndani ya Ufaransa imesema watu 491 walikamatwa mjini Paris kufuatia vurugu zilizoibuka kati ya kundi kubwa la mashabiki waliokusanyika na maafisa wa usalama. Kitovu cha hekaheka kubwa za shangwe kilikuwa Paris, ambako magari yalipiga honi kelele huku mashabiki wakiimba katika mitaa ya mji huo mkuu wa Ufaransa kufuatia ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Inter Milan katika fainali iliyochezwa mjini Munich, Ujerumani. Polisi nchini Paris imesema vurugu kubwa zilizuka karibu na barabara ya Champs-Elysees na kwenye maeneo ya uwanja wa michezo wa PSG wa Parc des Princes, ambako mashabiki wapatao 48,000 walikuwa wamefurika kuutazama mchuano huo kupitia televisheni kubwa ulioishia kwa ushindi wa PSG. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Ni Pius Jayunga na mkusanyiko wa habari za kimataifa. Na moja kwa moja kwa sasa tunapata mapumziko mafupi mtazamaji. Tukirejea hapa tutaungana na mwanamichezo wetu Lai Said atujuze kwenye michezo kunani, na taarifa kubwa pia inahusisha fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuchezwa usiku huu.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Habari za michezo na burudani.
Uhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu tuelekee viwanjani kutazama taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu Lai Saidi. Tukianzia hapa nyumbani ambapo klabu ya Yanga inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya klabu ya Rayon Sport kutokea nchini Rwanda, ambapo Juni 15 mwaka huu klabu hiyo itashuka dimbani kucheza mchezo huo. Mchezo huo ukiwa unalenga kujenga uhusiano mzuri pamoja na klabu ya Rayon Sport. Mchezo utachezwa mjini Kigali nchini Rwanda, ambapo kukubali mwaliko huo kwa klabu ya Yanga kunathibitisha dhamira yao ya kukataa kucheza mechi dhidi ya watani wao Simba, mechi ambayo ilihairishwa Machi 8 na kupangiwa tarehe mpya ambapo ni Juni 15 mwaka huu. Na tuelekee taarifa nyingine ambapo nyota wa kimataifa wa Tanzania Alphonse Mabula ambaye anachezea katika klabu ya Shamakhi FC ambayo inashiriki ligi kuu ya Azerbaijani amefunguka kwa hisia baada ya kuitwa kwa mara ya kwanza katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinachojiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Afrika Kusini Bafana Bafana pamoja na michuano ya COSAFA.
Cha timu ya taifa. Nadhani kila kitu kilikuwa wazi, nadhani kocha amefuatilia, ameniona mechi zangu nilikuwa nacheza, nilikuwa na perform, akaona nafaa kujumuika kwa timu ya taifa. Pia namshukuru kwa hilo, kwa kuniona na kunijumuisha kwa timu ya taifa. Matamanio yangu ni kufanya vizuri, kwenda kucheza vizuri mechi ya South Africa, niweze kuipeperusha bendera ya nchi yangu Tanzania. Taarifa nimepokea nikiwa hapa hapa mazoezini. Mzee wa gereji ndiye ameniambia, bwana, naona hapa jina lako tayari limeshatoka timu ya taifa. Taarifa nimepokea hapa hapa mazoezini, baada ya kutoka naona na simu za watu akinipigia, akiniambia, nikiona pia na message. Yeah.
Na tuelekee kimataifa mtazamaji, ambapo ligi ya mabingwa barani Afrika usiku huu fainali ya mkondo wa pili inaenda kupigwa, ambapo kikosi cha Pyramid FC watakuwa nyumbani nchini Misri kualika Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Juni 30. Katika mchezo huo wenyeji Pyramids FC kutokea nchini humo watakuwa wakimenyana uso kwa uso na mabingwa wa kombe hilo mwaka 2016 Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Mchezo wa kwanza baina ya timu hizi uliopigwa katika uwanja wa Loftus Versfeld jijini Pretoria, ambapo Mamelodi wao wakiwa nyumbani waliondoka na sare ya bao 1-1, na sare hii itawalazimu kwenda katika mikwaju ya penati ama kuweza kupata sare ya mabao zaidi ya hayo yataifanya Mamelodi kuwa mabingwa, huku sare tasa ya 0-0 Pyramids atakuwa bingwa mpya wa michuano hiyo. Na tuelekee taarifa nyingine kimataifa, ambapo baada ya kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya usiku wa jana, kocha mkuu wa kikosi cha PSG Luis Enrique Martinez amefikisha mataji mawili ya michuano hiyo mikubwa barani Ulaya huku akiwa na timu mbili tofauti. Enrique baada ya taji hilo sasa anakuwa kwenye orodha ya makocha wachache walioshinda taji hilo wakiwa na timu mbili tofauti ambao ni Carlo Ancelotti, Pep Guardiola, Jose Mourinho, Jupp Ottmar Hitzfeld pamoja na Henry Happel. Mbali na rekodi hiyo, kocha huyo pia yametoa mataji yote yaliyoshindaniwa na PSG msimu huu kama alivyowahi kufanya akiwa na kikosi cha FC Barcelona. Tuelekee katika masumbwi ambapo shirikisho la ngumi limeandika barua ambalo ni shirikisho la ngumi nchini Algeria kuhusiana pia na bondia wa kike wa taifa hilo ambaye ni mshindi wa medali ya dhahabu ya michuano ya Olympic iliyofanyika Paris, Imane Khelif hatoruhusiwa kushiriki mashindano yoyote yale ya ngumi ya kidunia hadi pale atakapofanyiwa kipimo cha lazima cha jinsia.
Na kwa mujibu wa barua kwenda shirikisho la ngumi nchini Algeria ni kwamba Imane Khelif hatoshiriki mashindano ya kombe la Eindhoven Box mwezi ujao. Kufuatia tukio hilo, shirikisho la ngumi la dunia litatambulisha kipimo cha lazima cha jinsia kwa mabondia wote katika mashindano yote ambayo yatakuwa yakishindaniwa. Na tuelekee katika burudani, Mariango Mugeta anakuja na taarifa zaidi.
Na leo katika burudani, socialite Nigeria anayetrend kupitia harusi ya Juma Jux na mke wake Priscilla ameonyesha kuvutiwa na wimbo wa Phina Sisi ni Wale, ambapo kwenye video hii alimuita Phina mke wake na kuimba wimbo huo huku akimtaja jina lake halisi Sarafina.
We sing my wife's song together. Sisi ni wale say Nagongo, come on. Sisi ni wale.
Nice one song.
Thank you. Her name is Sarafina.
Wiki ya birthday ya Phina, yani alimtumia zawadi nyingi na jumbe za upendo, jambo linaloleta kiu ya kutaka kujua nini kinaendelea kati yao. Ni Mariango Mugeta, Sky TV.
Mariango Mugeta na taarifa ya burudani inatufikisha tamati ya habari za michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, nikurejeshe kwake Mindi Joseph atamatisha ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na moja kwa moja kwa sasa, mtazamaji, tuangazie kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Habari ya Jumapili mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na yale ya pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa maeneo ya ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa usiku wa leo, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu isipokuwa katika maeneo machache yale ya pwani yetu ya kaskazini ambapo kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi. Na hali ya baridi tunatarajia kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na viwango vya chini vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu, ambapo katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani tunatarajia viwango vya chini vya joto kuwa kati ya nyuzi joto 22 hadi 24. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Mwanza pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, vipindi vya jua na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa unatuhitimishia kipindi cha Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo. Asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Jina langu ni Mindi Joseph, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsiki.